بنعت الجلال الواحد الأحد القادر الديان. أحمده حمدا يلقي بكمال جلاله، وأشكره شكرا يستدعي مزيد إفضاله، وأتوب إليه وأستمد منه الغفران، وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة تنفع عند الفزع الأكبر، وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله الشافع المشفع في المحشر. اللهم صل وسلم على هذا النبي الممجد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أولا أوصي وأوصيكم بنفس بتقوى الله عز وجل وطاعته في علا. ربي شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Awali ya kwanza, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma za ziada zimwendee kiongozi wa umma, naye si mwingine ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba shukurani zote kumwelekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye juu ya kila kitu ni muweza, na wala hahitaji msaada kutoka kwa mwinginewe, wala hana fursa ya kutaka msaada. Akitaka jambo lake liwe linakwenda kama vile atakavyo yeye mwenyewe. Yafalu ma yashau biqudratihi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anafanya vile awezavyo kwa uwezo wake yeye mwenyewe. Hakuna awezaye kuipinga kadari yake, hakuna awezaye kuizuia kadari yake. Huyo ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala, na huyu huyu ndo ambaye anastahiki kushukuriwa kwa neema zote ambayo iwaturuzuku sie. Huyu huyu ndo anastahiki kuabudiwa ukweli wa kuabudiwa. Huyu huyu ndo anatutaka sisi pale tunapokosea turejee kwake yeye na tujue kwake yeye sisi tutarejea. Huyu huyu Allah Subhanahu wa Ta'ala sisi ndo atutaka tufanye mazuri ili kesho tuweze kuipata pepo yake. Huyu huyu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo yatukataza na machafu ili sisi tufanye mazuri. Ama al-unwanu al-khutbatuna al-yawma, ama unwani ya hutuba yetu ya leo, tutazungumzia kitu kidogo sana. Shay'un saghirun, ni kitu kidogo sana kwa mtizamo fulani, lakini ni kitu kikubwa sana ambacho kitatutaka sisi tuweze kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala bidhikri al-mauti, kumbukeni kwanza kulitaja jambo la mauti, jambo ambalo linakata ladha ya maisha ya kidunia, jambo ambalo linakata ladha ya starehe yoyote ile, starehe yoyote. Lazima kwanza tulitangulize jambo hili, tutambue ya kwamba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutarejea, lakini tutarejea tukiwa katika hali gani na vipambo gani? Hapa ndo swali lilipo. Tutarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tukiwa na kipambo cha hali gani au cha sifa gani? Kwa hiyo basi na hivyo basi ni lengo kubwa sisi kutaka kutafuta namna ya kurejea marejeo yaliyokuwa mazuri, kuweza kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ya kwamba anayefurahi kukutana naye Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah naye anafurahi kukutana naye. Lakini yule ambaye anachukia kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi na Allah Subhanahu wa Ta'ala anachukia kukutana naye.
Sasa swali linarudi, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala afurahi pasi na vyovyote, pasi na namna yoyote, kwake yeye tutarejea. Lakini kama tutarejea, tutarejea tukiwa katika hali gani? Tukiwa katika kipambo gani? Kama Allah Subhanahu wa Ta'ala atatufurahia na sisi, basi kufurahi kwetu kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atafurahi. Lakini kama tutachukia kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anachukia. Bimaana kama tutakuwa tunafurahi kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bima kasabati aidikum au bima kasabati aidina, ni kwa yale ambayo tulokuwa tukiyachuma kupitia mikono yetu sisi, au yale ambayo tumeyachuma ima ni mazuri. Sasa haya ndio yatatufanya sisi turejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tukiwa tunafurahia kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama ni mabaya, ni kuonesha ya kwamba na sisi tutakuwa tunachukia kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutakutana naye vipi aliyakuwa tumejipamba na yale alotukataza? Sasa tukitizama swala hilo, ni swala ambalo ni nyeti kabisa, na hili linakata starehe zote za dunia, starehe zote ambazo ni zenye kutamaniwa, zenye kutoweka. Na anatuthibitishia kwamba haya maisha tunayoyafurahia ya dunia ya kwamba ni maisha mafupi mno, halafu yenye kutoweka. Na kwa ushahidi anatuambia kabisa, wamal hayatu dunya illa mataul ghurur. Yani si vingine kabisa, yani kavua kabisa. Hayakuwa haya maisha ya dunia ni starehe ndogo tu, lakini si hivyo tu, inatoweka starehe hii. Starehe hii tunaitamani kwa kuilaghai kwa namna inavyotudanganya danganya dunia, na sisi tukadanganyika nayo, tukayasahau yale alotuahidi Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukayaacha na tukafuata zile starehe starehe za dunia. Basi tutambue ya kwamba huyu Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka sisi tujitahidi sana kufanya mazuri, ili tutakaporejea kwake tuwe tumerejea hali ya kuwa ni wenye kuridhia, radhiyatan mardhiya, ili tukaridhiwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tunapokwenda kwake yeye tumeridhia na yeye aturidhie. Hawezi kuturidhia hivi hivi pasi na kufanya yale alotuamrisha yeye mwenyewe. Sasa basi, kama ni hivyo, namna tukitizama idara ya wanaochuoni walivyopita waja wema, wanatuambia hii dunia ni kama bahari, ni kama bahari yenye kina kirefu. Hii dunia ni kama bahari yenye kina kirefu. Sasa tutavukaje ng'ambo kwenda ng'ambo nyingine? Yaani ng'ambo tuliokuwa nayo ni ng'ambo ya kidunia. Tutavukaje ng'ambo hii kwenda ng'ambo nyingine? Bimaana tuko katika ng'ambo ya dunia. Tutatokaje kutoka ng'ambo ya dunia kwenda ng'ambo ya barzakh? Na si hivyo tu, mpaka kwenda kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namna walivyoelezea wao, wakatwambia ya kwamba wao wamejalia matendo yao mazuri wafanyayo kwamba kuwa ni safina. Bimaana tunajua ni safina au ni pantoni au ni meli. Haya mazuri wanayofanya wamejalia kuwa wao ni safina. Lengo na makusudi haya mazuri wanayofanya ili waweze kutegemea ya kwamba watavuka salama, bimaana kuwa kwa wao ni safina la kuwavusha katika kina kirefu ambacho ni kina cha dunia. Sasa wamefanya mazuri ili waweze kuvuka kwa usalama na ustaarabu uliokuwa wa hali ya juu, ili waweze kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala wakiwa hali ya kuwa wako safi kabisa, hawana dosari yoyote. Sasa ndo wanasema ya kwamba wamejalia mazuri yao na mema yao yafanyao kuwa ni safina la kuvukia. Sasa mal asafi shadid, tutizame sisi Katika kukiendea swala ambalo linakata ladha ya maisha, ladha ya kustarehe, ladha ya kufurahia maisha ya kidunia. Jambo lenyewe ni kifo. Na hili ni vema ukaanza kulihesabia mapema kabisa, kwa sababu ya kwamba hapa duniani hakuna mja alioahidiwa kwamba yeye ataishi milele, isipokuwa Ibilisi tu ndo alichukua kadhia ya kusema ya kwamba ya Rabbi, mimi baada ya kunifukuza kwenye rehema zako, basi naomba unipe muda, bimaana mpaka siku ya kiyama, usinifishe. Kwa hiyo Ibilisi aliomba ruhusa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala asifishwe, lakini kinyume cha hao wengine wote waliobakia, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, kila kitu chochote kile ambacho kiko katika mgongo wa ardhi kitatoweka, kitatoweka. Sasa maal asafi shadidi ni kuangalia tunaondoka vipi, hali ya kuwa sisi tunaishi maisha ya kufurahia dunia kuliko kufurahia amali ambazo anadhiridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hilo ndo safina letu. Hatuna safina, safina letu ni mazuri yetu. Tutavukaje kwenye dimbwi hilo? Tutavukaje kwenye dimbwi hilo? Ni kuonesha lazima tujipambe na mazuri ili tuweze kuvuka vizuri. Sasa tukiangalia kwenye muktadha na dunia yetu na harakati zetu tulizokuwa nazo, ni kuonesha ibada ya Allah tumeitenga pembeni na tunafanya namna vile nafsi zetu zinavyotamani kuendea mambo ya kidunia. Na kila pakuchwa, kila panapokuchwa, bi maana tunafukuzia dunia kuliko kufukuzia kitu gani tumeingiza kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kitu gani tumeingiza katika mfuko wetu. Lakini tunatizama ni namna gani tumepata hasara katika maisha yetu ya kidunia, na hasara hiyo itadhibitiwa vipi ili tena isitokee hasara nyingine. Tumejaribu kudhibiti sehemu hiyo, lakini hatujajaribu wala kuthubutu kudhibiti ni kitu gani ambacho kwa siku ya leo nimepoteza, sijaingiza kwenye mahesabu yangu ya kesho yatakayoninufaisha mimi. Hakuna kingine kitakachoninufaisha isipokuwa hichi ambacho nimekitengeneza leo nikiwa timamu na akili zangu timamu na nikiwa na afya zangu. Kitu gani nimekitengeneza kwenye mfuko wangu wa saada ambapo nitakapotoweka katika mgongo huu wa ardhi, basi kitu hicho kitakwenda kunisaidia mimi. Yaani kitu hicho kitakuwa kwangu mimi ndo msaada mkubwa. Kama tunavyoangalia kwenye hasara, nimepata hasara kiasi gani, na hasara hii itakuwa imenigharimu vipi katika maisha yangu ya kidunia. Ima ni gari limedondoka, nimepata hasara ya milioni 200, nimepata hasara ya milioni 70, nimepata hasara ya milioni 20. Sasa milioni 20 nitazipata wapi? Sasa ni kuonesha ya kwamba hata haya maisha yanatutaka sisi kila siku tupige mahesabu, tumeingiza kitu gani kwa ajili ya kuitafuta akhera yetu iweze kuwa nzuri, akhera yetu iweze kupendeza, ili wakati wa kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala turudi hali ya kuwa ni wenye kufurahia kwa yale mazuri yetu ambayo tutakuwa tumeyachuma huku duniani. Katika kusema kote, katika wazungumzaji wote, sijawahi sikia hata siku moja shekhe mmoja kasimama akatuambia ya kwamba mtu akifa hapa duniani au akihama hapa duniani kwenda barzakh, bi maana hata siku ya kufufuliwa tena kutakuwa na kufa. Ila tu tunasikia huku duniani watu wanakufa, lakini baada ya hapo tena hakuna kifo. Sijawahi kusikia shekhe amesema baada ya kufa kuna kufa tena. Hakuna. Bimaana kama tutachuma mazuri sisi ndipo tutakapokwenda kuyatumia huko sasa. Sasa unaonaje falsafa ya maisha haya? Umeishi katika maisha ya kidunia hukutengeneza kheri yoyote, hukutengeneza kheri yoyote ambayo kwako wewe umeacha ni athari. Tunasema athari ni maisha yako, maisha yako ndivyo yatakavyokuwa yameleta athari, namna ulivyoishi utakavyoondoka, bimaana kuna kitu utaacha athari ambapo ni mwendelezo. Sasa ni mazuri mangapi umefanya ambayo ukaacha kwako wewe ni athari? Kuna mengine twajua ni wewe baina ya wewe na Mola wako, mengine yako Ya kufanya ili iweze kuleta athari nzuri kwako wewe. Umeondoka vizuri na watu wakafurahia kuondoka kwako, bimaana umeondoka na wakalia kwa kule kuondoka kwako, bimaana wamepoteza kitu muhimu. Watu wakalia, fulani angelikuwepo leo kingefanywa kadha, kingefanywa kadha katika mambo mazuri. Fulani leo angelikuwepo kingepatikana kadha na kadha na kadha katika mambo mazuri. Hizo ni moja ya athari nzuri za kuziacha. Lakini athari mbaya zikoje? Mtu anaachwa au mtu anaacha, anasema baada ya kuacha au baada ya kuondoka, watu wanasema alhamdulillah, tumechoka, bora alivyoondoka tumefurahi kwa kupungua maasi, huenda maasi yakapungua. Kwa hiyo huu ni mtihani mkubwa. Lakini sasa turudi mahali asafi shadid, namna ya uondokaji. Haya ni mambo tu ambayo tulitamani kujikumbusha katika mambo tunayoyaendea ya kidunia. Tunayaendea mambo kwa pupa sana katika kuitafuta dunia, na hali ya kuwa dunia yenyewe inatuambia bado. Unaikimbiza dunia na akhera inakwambia njoo, njoo. Yaani dunia hii unayofukuzana nayo kila siku, tambua na kule akhera nayo inakuita. Umri haurudi wala ujana haurudi. Vitu hivi vyote vikiondoka, basi hakuna namna ya kurudi tena. Kwa hiyo katika kitu kibaya sana cha kupigana nacho ni muda uliokuwa nao, nafasi uliokuwa nayo, fursa uliokuwa nayo, ndio fursa ya kutengeneza. Yaani muda uliokuwa nao ndio muda wa kutengeneza, ili usije ukajutia katika vitu vya kujutia ni muda. Yaani muda utakavyoutumia, ukiutumia vibaya, basi hautokuja tena kupata muda mwingine wa kuja kutumia vizuri. Bimaana muda na fursa uliokuwa nayo hivi sasa ndio vema kuitafutia akhera yako, ndio vema kuitafutia amali zilizokuwa nzuri, ili kesho utakaporejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ufurahie kwa muda ule ulioyafanya ile matendo mazuri. Sasa tunaangalia huku kufa, kuna kufa kufaje? Maana kuna mtu anasema kufa kuko vile vile tu, watu wanakufa. Unakufaje? Kufa tunajua kumegawanyika katika sehemu ya marhala tofauti tofauti, lakini kufa ni kitu kimoja, lakini uondokaji ndio umegawanyika katika sehemu nyingi. Kuna watu wataondoka duniani wakiwa wanasema shahada. Kuna watu wataondoka duniani kule kuitamka shahada hakutowezekanika. Bimaana hawa ni watu wawili ambao wameishi katika maisha ya kidunia, lakini wametofautiana stage ya kuyatenda yale ambayo ameamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wamekwenda kwenye ile stage ya namna alivyoamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wametofautiana. Huyu kaacha, huyu kafanya. Sasa stage hii ni maisha ambayo ni mabaya sana, bimaana mja anapoondoka duniani, na ndiyo maana mtu akifa, anapokufa mja mwema, na jeneza lake linakuwa linasema kadimuni kadimuni, nifanyeni haraka, nifanyeni haraka mimi, kwa sababu anaoneshwa yale anayoyafikia, makazi anayoyafikia. Yaani nafsi inaoneshwa sehemu na makazi anapofikia. Sasa kama anaoneshwa makazi yake ni mazuri, na ndiyo maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametutaka jambo la kwanza au jambo la kutakiwa kufanyiwa haraka mno, mtu anapokufa au ndugu yetu Muislamu anapotutoka, basi tunatakiwa tumfanyie haraka sana tuweze kwenda kumstiri. Sasa lau tungelikuwa sisi tunajua ya kwamba sehemu anapofikia ndugu yetu, wallahi ingelikuwa ni mtihani mzito sana, kwa sababu kuna wengine wangelikuwa wanafikia makazi ambayo mimi na wewe tungeoneshwa namna kule kuoneshwa tu mara moja tu na kufumba macho, bi maana hapo hapo tungepoteza fahamu ya kwanza. Lakini vitu vinavyojua ni vitu ambavyo haviongei wala havina mawasiliano ya kuwasiliana baina ya hivyo vitu na mwanadamu wakaelewana. Vitu hivi vinakuwa vinaonyeshwa kabisa makazi anapofikia yule ndugu yetu, bimaana kuku, ng'ombe hao wanaonyeshwa. Sasa basi, Lau tungelikuwa tunapata fursa ya kufunguliwa kuona, kwa sababu sisi tumewekewa macho ya nazi, tunaona tu haya haya yaliyomo hapa, tunaona haya haya tu yaliyomo humu. Na wala hivi sasa mtu ukimwambia niambie kinachofanyika Mbagala hakuambii. Kwa hiyo tunaona tu haya haya tuliokuwa nayo hapa. Lakini mtu anapokufa, bimaana ile pazia inakuwa inaondoshwa, na kisha baada ya hapo anawaona mpaka malaika. Sasa kama anaonyeshwa malaika, ima ni wale wa khairati waliokuja katika kuiondosha roho yake, ima ni washari wamekuja. Sasa ndo wanamwambia sasa tumekuja kwa lengo la kutekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mheshimiwa Israel anachukua roho yake na kisha baada ya hapo anafanya kazi aliyoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kisha baada ya hapo sisi huku tunasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sasa mzigo unabaki ni kwako. Matendo uliyoyafanya, amali ulizozivuna, hizo ndo zitakuwa msaada kwako wewe. Unakwenda kulala katika shimo lenye futi 6 na ndani yake kuna mwana na ndani. Kuna mwana na ndani. Sasa unalala kwenye mwana wa ndani pale, na kisha baada ya hapo wanaweka majani, wanaweka miti, wanaweka majani, na kisha baada ya hapo watu wanakufukia. Sasa tani hizo zote zinazolala za mchanga, hivi yupo mtu hivi leo anaweza akaniambia gunia moja tu la mchanga anaweza kujitwisha? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ni mchanga mzito. Sasa tani zinaingia tani na tani pale, na kisha baada ya hapo huyo ndo ndugu yetu tumemlaza pale. Kitu gani kitakusaidia utakapolala pale? Kitu kitakachokusaidia wewe ni zile amali zako ulizozitenda duniani. Ama hayo mengine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alotwambia ya kwamba akifa mwanadamu yanakatika matendo yake yote illa min thalatha. Haya ni moja katika zile amali ulizojitahidi wewe kuziwekeza duniani. Lakini makubwa kabisa ni yale uliofanya wewe mwenyewe. Yale uliofanya wewe mwenyewe kwa lengo la kwenda kufurahika. Sasa ndio maana tunaambiwa ya kwamba tulie sana katika haya maisha ya kidunia, halafu kufurahi kwetu kuwe kudogo. Yaani usifurahi sana ukajisahau kwamba kuondoka hapa duniani kupo. Yaani furahi kidogo halafu lia sana. Kitu gani umekitanguliza ili kesho uende kufurahia? Hiki ndicho kitu kizito. Kama tutakuwa tunaishi katika maisha ya kuhesabu kila siku mazuri ambayo tunayafanya kwa ajili ya kuzitengenezea nafsi zetu, basi sisi ndio kufaulu kwetu. Hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, zihesabuni kwanza nafsi zenu kabla hamjahesabiwa. Yaani hesabu kwanza nafsi yako imefanya kitu gani, imekiandaa kitu gani, kisha baada ya hapo unapata majibu mwenyewe. Yaani nimefanya kitu gani kwa ajili ya Allah, na nimefanya kitu gani kwa ajili ya mimi mwenyewe, nimefanya kitu gani ambacho mimi nikiondoka, hata hivi leo nikaondoka, basi nimechuma vitu vizuri vizuri, nimewekeza katika zile alizoniamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala nizifanye, na kwa uwezo wangu alionikadiria Allah Subhanahu wa Ta'ala nimejitahidi kufanya kadha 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 kadha. Sasa hivi leo mtihani tuliokuwa nazo fi zamanina hadha, katika zama tulizokuwa nazo hivi sasa, wallahi tunapenda kufurahia madhambi, tunapenda kufurahia madhambi na wala hatulii kwa madhambi hayo. Yaani tupo tayari kusherehekea madhambi, baada ya kulia sisi tunafurahia madhambi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia man adhnaba wa huwa yudhaku dakhala an-nara wa huwa yadhhaku. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ya kwamba mtu atakayefanya madhambi na huku anafurahia, huyo ataingia motoni hali ya kuwa analia. Yaani zama tulizokuwa nazo tunafurahia madhambi.
kwa ajili ya kuanzisha maasi na kufurahia. Mtu yuko tayari kuanzisha gurupu ambalo litakuwa linachochea maasi na huku anafurahia. Ni kuonesha si hivyo tu, mtihani tuliokuwa nao hivi sasa, alhamdulillah, ni neema kubwa. Tumepata simu, tumepata sijui laptop hizo, PC hizo tumepata, tunazitumia vizuri. Lakini hizi pia nazo zina siri kubwa sana. Hizi nazo zina siri kubwa sana. Kama tutazitumia vizuri tutafaulu, lakini kama tutazitumia vibaya tutakuwa tumeangamia maangamivu makubwa sana. Bimaana nimezungumza hivi, simu, unapotumia simu yako ni simu ya mkononi, unaweza ukakaa mwenyewe kando na ukafungua picha za maasi na ukaangalia maasi. Yaani unaweza ukakaa mwenyewe bando lako na baada ya hapo ukakaa kuendelea kuangalia picha za maasi na picha za utupu unaangalia. Na huku unafurahia wewe kwa kutumia bando lako unaangalia vitu. Unaweza ukaweka bando lako la wifi, ukaulipia wifi wako, ukakaa ndani yako na PC yako kwa chumbani kwako mwenyewe, unaangalia picha za uchi, unaangalia picha za maasi, na huku unafurahia kutumia wifi yako vizuri. Huku unafurahia kabisa, una relax kabisa. Tutosheke na kisa kimoja katika moja wa hadhiri waliokuwa wakihadhiri. Siku moja baba na mwanaye, baba alimlea sana mwanaye katika maisha ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufanya ibada. Na huyo ni binti wa kike, mzazi alimlea vizuri, alimpeleka madarisi. Binti akawa anajishughulisha sana na ibada. Binti akawa ni mtu mwenye kushikamana na dini. Lakini siku alipomsikia yule daya ashafika na anaanza kulingania, akaelezea madhara ya watu wanaotizama picha za ovyo, picha za uchi, picha za maasi. Alipoelezea yule bwana mpaka kufika pahala, yule bwana sasa akakoma kwenye darasa lake, lakini yule binti akawa amezimia kwa kusikia yale maneno na yale madhara aliyokuwa akielezea yule muhadhiri kwa wale wanaoshughulika na idara ya kutizama zile picha za maasi. Basi yule binti alianguka na kuzimia na kupoteza fahamu. Baada ya kupoteza fahamu, alipokuja kupata fahamu zake na kurudi katika hali ya usawa, wazazi wake wanamuuliza ni kipi kilichokupata? Lakini bado pale pale tena akarudi kwenye kuzimia. Sasa hiyo ndo ilikuwa safari yake, na baada ya hapo Israel anashuka kuja kuchukua roho. Lakini kila wakifika pembezoni, kila wanamtamkisha shahada hatamki. Na huyu ni mtu alioshikamana na dini, mzazi wake kashiriki katika kumfundisha, kumwelewesha na kumnasihi, na binti akawa ni mfanyaji ibada mzuri, multazimun bidini, yani huyu ni mtu alioshikamana na dini. Lakini baada ya kuona ile hali sasa imekuwa ni ngumu, binti kila akitamkishwa shahada hatamki kabisa kabisa. Sasa baba ilibidi arudi sasa kuwauliza wale wadogo zake, ni kipi kilichompata dada yenu mpaka anashindwa kutamka kalima tukufu ya la ilaha illa Allah? Kitu gani alichokuwa akifanya? Niambieni. Watoto wakasema, wallahi baba, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, dada alikuwa yeye akichukua simu yake alikuwa anapenda sana kuangalia picha za utupu na picha za maasi. Hiki ndicho alichokuwa anafanya kwenye simu yake, anachukua, baada ya kirudi ndani akifanya mambo yake.
Picha za maasi, picha zilizojaa uharamu mkubwa kabisa. Anafungua, anatizama. Hiki ndicho alichokuwa anafanya. Kwa hiyo binti anakufa, walam yuqnat kalimatun la ilaha illa Allah, hakutamka tamko la la ilaha illa Allah, hakutamka tamko hilo. Sasa ni kuonesha ya kwamba tunafurahia maasi na wala hatulii. Tunafurahia kufanya maasi na wala hatuchukii. Ni kuonesha tunafurahia. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqulu biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allahum turhamun. Wa qala Allahu ta'ala fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna a'tainaka alkawthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dhikril hakim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, amma ba'd. Awali ya kwanza, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma za ziada zimwendee kiongozi wa umma, naye si mwingine ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usi wa usikum binafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa ta'atihi fi ula marata thaniya, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwenye hutuba ya pili pia. Kwa hiyo tukiangalia hutuba yetu na unwani yetu ya leo, tukumbuke kitu gani ambacho kinakata ladha ya maisha ya kidunia, kitu gani kinakata ladha ya kustarehe dunia. Nacho tumeambiwa ni kifo. Hiki ndo kinakata ladha yote ya maisha ya dunia, kufurahia maisha ya dunia. Kitu ambacho kinakata ladha zote, kufa. Kufa, hakuna mtu anayekataa kufa, ila tunajiuliza tunakufa tukiwa tumejiandaa na kitu gani ambacho tutarejea nacho kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndo nukta yetu kubwa. Tunajua kufa kupo, lakini tuzitangulize nafsi zetu kwamba tutambue ya kwamba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutarudi, lakini tutarudi tukiwa na kitu gani ambacho tumeandaa kuwa ni zawadi tunarejea naye kwa Allah. Tumeona namna ya maisha tunavyofurahia. Tunafurahia maisha ya kidunia kweli kweli, na tunayapambania kweli kweli, na tunaangalia wapi tunapata hasara ili tusijirudie tena kupata hasara. Tunaangalia maisha ya kidunia namna tunavyoyakonvaisi ili yasikwende pembezoni na sisi, bi maana tuwe ni wenye kushikamana nayo. Hatukatazwi kutafuta dunia yetu, lakini tutafute dunia kidogo, huku tunakumbuka ya kwamba sisi muda wote ni watu wa kurejea kwa Allah. Wakati tunarejea tumejipamba na vitu gani ambavyo ni vizuri, tukifika kule kwa Allah tunapokelewa hali ya kuwa ni wenye kuridhiwa, na sisi tunaridhia kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama sisi tutakuwa tumejitengenezea makazi mazuri, na tulisema mjanja, mtu mjanja ni yule ambaye amelitengeneza kaburi lake kabla hajalishukia. Na mtu mjanja alivyomwelezea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema alqaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut. Huyo ndo mtu mwerevu, yani anafanya mambo ambayo anatambua ya kwamba mimi muda wote naondoka, mimi muda wote naondoka, na naondoka na kitu gani? Natakiwa niondoke na kitu ambacho kitakuwa ni msaada kwangu mimi, nacho ni amali zilizokuwa nzuri, kama walivyojalia waja wema wao walitafuta ya kwamba mambo mazuri ndiyo safina lao la kuvukia. Sasa sisi zama tulizokuwa nazo ni watu wa kufurahia maasi kuliko kulia.
Hakuna mtu anayelia kwa dhambi anaitenda, mtu anaendelea kufurahia. Sasa ndo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ya kwamba mwenye kufurahia madhambi yake ataingia motoni huku analia. Kwa hiyo utaingia motoni huku unalia. Sasa kwa muktadha na hali tuliokuwa nazo, bimaana tumejipamba sana kwenye maasi kuliko kujipamba kwenye mazuri. Tumejipamba sana kwenye sehemu ya dunia, dunia ambayo tutaiacha mimi na wewe muda wowote, saa yoyote, na kitakachotunufaisha ni kile tulichokichuma kizuri katika maisha ya dunia. Kama tutakuwa tumefanya ya kheri, basi Allah subhanahu wa ta'ala atatupa makazi yaliyokuwa mazuri kama alivyotuahidi. Watu watakaoshirikiana, watakaofanya ya kheri, basi nao wataandaliwa makazi yaliyokuwa mazuri. Watu watakaofanya maasi ya kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi na yeye atawaandalia makazi kwa namna na steji na gia waliozifanyia, vile vile makazi yao nao watapewa vile vile kutokana na namna walivyotenda duniani. Kwa hiyo vile ulivyotenda duniani, vile ulivyoishi na namna ulivyoandaa maisha yako wewe mwenyewe, ndivyo sehemu utakavyofikia. Yaani namna ulivyoandaa maisha yako ndivyo hivyo hivyo. Sasa basi ni mimi na wewe jukumu la kuchukua kujipamba na mazuri kuliko kujipamba na maasi. Na Allah subhanahu wa ta'ala hana kanuni ya kuhukumu hapa hapa duniani. Yeye anakusubirieni tu, na bimaana anakusubiria ya kwamba anakupa muda, huenda ukakumbushwa kama tunavyokumbushana hivi leo kwenye hutuba, ukakumbuka na ukayaacha, ukatubia. Na Allah subhanahu wa ta'ala mlango wa toba kauachia masaa 24. Bimaana muda utakapohitaji wewe kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha huwal ghafuru tena rahimu. Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe na ni mwingi wa huruma, mwenye huruma. Bimaana utakapofungua tu mlango wa kutubia, Allah subhanahu wa ta'ala kazi yake yeye ni kusamehe. Kwa hiyo hawezi kukuadhibu pale pale, na huenda pale pale unapofurahia arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala inatetemeka kwa maasi tunayofanya, lakini malaika wanambembeleza Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi, waja wako hawa watarudi tu, watarudi kwako. Imana sasa kama tutarudi, imana kule ndipo atakapokuwa na hukumu ya kuhukumu yale tuliokuwa tunayafanya. Lakini kama tutatubia na kuyawacha kabisa kabisa, imana kwetu sisi ndio salama yetu, kwetu sisi ndio msaada. Kwa hiyo haya tunayovutiwa hivi sasa ya kidunia na starehe za kidunia si chochote. Tuangalia akhera ndio yenye kubakia. Haya maisha ya dunia huwa tunahama tu. Sheikh wangu siku moja alisema hakuna mtu anayekufa isipokuwa anahama. Kufa ni kitu hakipo kabisa. Sasa wewe bado upo, bimaana utakapokufa unaenda barzakh, unaoneshwa duniani na unaoneshwa ya barzakh. Na ndiyo maana ndugu zetu waliotanguliwa huwa wanaoneshwa yale tunayoyafanya duniani. Ima kama ni mazuri tunaendelea kuombewa, lakini kama ni mabaya tunayofanya, ndugu zetu pia nao wanakasirika. Bimaana huyu kahama sasa kaenda barzakh, hatupo tu naye katika mgongo wa kidunia kama vile tunavyojiona sisi, wewe na mimi, yule ni kiwiliwili cha fulani, yule ni kiwiliwili cha fulani, hapo tu. Lakini siku moja Sheikh alielezea ya kwamba akasema, kila inapofika siku ya Alhamisi hawa watu waliotangulia huwa roho zao zinakuja katika majumba yetu. Yaani usiku ule wa Alhamisi ule kuingia, yani baina ya magharibi ya kuingia Ijumaa, kutoka Alhamisi kuingia Ijumaa, huwa wanakuja wale mabwana kuangalia ni kitu gani tunavifanya katika majumba yetu. Tunafanya ibada, tunafanya kheri zozote, wanakuja kutizama wale mabwana. Si wanakuja kama fulani na fulani wanapokuja wanatembea, hapana. Zile zinakuja roho zao tukuja kutizama.
Kitu gani tunafanya sisi? Kwa hiyo hata yale mazuri tunayosema ni athari wameziacha, ima ni msikiti, ima ni kitu gani, wanaona kama ndugu zao wanagombania, bi maana wanapata kuchukia kukubwa sana kwa yale wanayoyafanya. Maana kunakuta kwenye baadhi ya watu wengine, ndugu katoa msikiti, lakini ndugu anataka kujimilikisha msikiti, msikiti huwe ni kama nyumba, bi maana watu sasa wasiswali, waswali kwa namna wanavyotaka wao. Na msikiti wao alokufa kautoa msikiti kwa ajili ya Waislamu wote wafanye ibada muda wowote na muda wowote wafanye ibada. Kwa hiyo haya pia ni ibara nyingine, tusivuke turudi kwenye kipande chetu na nukta yetu. Bi maana tukumbuke kitu ambacho kinakata ladha ya maisha ya kidunia, na kisha baada ya hapo kinakata starehe yote yoyote ile unaiona tamu hapa hapa duniani. Ukitajiwa kifo tu ni kuonesha ya kwamba hichi kitu kinakata ladha ya maisha ya kidunia na starehe yoyote ambayo ni ya kustarehe katika maisha ya dunia. Unapofikiria, unapotoweka katika mgongo wa ardhi, tafakari kwanza. Yaani tafakari namna unavyoondoka. Hivi leo mimi ndo naondoka, nimefanya mangapi machafu, nimefanya mangapi mazuri. Hapo ndipo utakapopata kujua we mwenyewe umetengeneza makazi yako namna gani. Yaani jitathmini kwanza mwenyewe. Leo ndo naondoka, leo mimi ndo naondoka, mimi fulani bin fulani ndo naondoka, Allah Subhanahu wa Ta'ala ananichukua leo. Nimefanya kitu gani? Nimeacha athari gani ambayo ni mbovu ili niweze kuifuta? Tunajua wengine wanatumia mitandao, wanarusha mapicha yao. Je, mapicha yale mnayoyarusha, mnayarusha katika msingi gani? Yanaelimisha kitu gani? Watu wanajirekodi tu, hata nyuchi tu wanatuma. Sawa, tuma. Je, unapotuma leo ndo unaondoka, ile video inaendelea kutizamwa, bado inakaa kwenye mitandao, inaendelea kuzunguka. Nani atakuja kuifuta ili isiendelee kuonekana? Bi maana wewe ushaiacha, ipo kwenye mitandao, ipo kwenye media, inaendelea kuzunguka, watu wanaendelea kuisambaza na kuirusha na kuishare. Nani atakuja kuifuta? Ni picha umepiga namna ulivyoipiga wewe umeirusha, ni chafu, ni ya hovyo, wewe umeirusha. Lakini kama umeacha ni mawaidha na unawahusia watu na watu wanaendelea kupata manufaa kupitia darasa ulilolitoa, umeliacha lipo mitandaoni na watu wanaendelea kushare, wanaendelea kupata fadhila za darasa ulilolitoa, bi maana bado utaendelea kuchumiza mazuri. Kila atakayetizama video ile atajifunza kitu kizuri, ataacha kibaya. Bi maana bado utakuwa unaendelea kufikisha dawa aliyokuwa wewe haupo, lakini na bado utakuwa unaendelea kuchumiza kupitia video yako ile ile, utakuwa unaendelea kuchumiza mazuri. Lakini kama ni mabaya, bi maana video yako itaendeleza kukuchumiza mabaya hata kama ukiwa kaburini. Kwa hiyo inatizamika ni namna gani sisi tunavyoondoka. Ndio maana tunasema ni kitu ambacho kinakata ladha ya maisha, nacho ni kifo. Kwa hiyo mtu anapoondoka katika maisha ya kidunia akumbuke ni athari gani ameacha, ni kitu gani amekiacha katika mgongo huu wa ardhi, na ni kitu gani amejipamba nacho, na kitu gani anaondoka nacho. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe mwisho uliokuwa mema na mwisho wenye manufaa, na atuongoze kwenye kheri na atuepushe na shari. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. وارض اللهم عن الخليفة النبي لا تحقيق سيدنا أبي بكر الصديق، وارض اللهم عن الإمام الأواب سيدنا عمر بن الخطاب، وارض اللهم عن ذي نورين والبرهان سيدنا عثمان بن عفان، وارض اللهم عن ليث بن غالب سيدنا أبي بكر، سيدنا علي بن أبي طالب، وارض اللهم عن الإمام الأواب سيدنا علي بن أبي طالب، وارض اللهم عن الصحابة كلهم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر Muslimat الأحياء منهم والأموات. اللهم جملنا بالعافية والسلام، ووفقنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندم، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا